Tuache ushabiki, tuache unazi, tuache unafiki, twende tuseme ukweli. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji bora ambao Simba Sports Club wamewapoteza msimu huu. Mohamed Hussein ni miongoni mwa mbavu bora ya kushoto ambayo wameipoteza Simba Sports Club msimu huu. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji ambao hakuna mwalimu ama timu isingependa kuwa naye, bali Mohamed Hussein na Simba Sports Club walishindwana sehemu moja tu kwenye maslahi. Wasingeweza kumuongezea mshahara zaidi ya wachezaji wote waliopo Simba Sports Club, na ndio maana Simba wamechagua heshima kuliko manunguniko ndani ya kikosi, wakaamua kuachana na Mohamed Hussein. Ukisikia kauli ya Mohamed Hussein na kauli ambayo ameisema Ahmed Ally ya kwamba Mohamed Hussein miongoni mwa wachezaji ambao anawaheshimu. Yes, Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye anawaheshimu Simba na Simba wanamheshimu vibaya mno. Na Mohamed alitakiwa kutumika kama sehemu ya kuikejeli Simba Sports Club, lakini Mohamed Hussein amekomaa, anafahamu soka la kibongobongo. Yeye alikataa kutumika kama sehemu ya utambulisho kuikejeli Simba Sports Club ama kupeleka maumivu Simba Sports Club. Ndio maana Young Africans kabla utambulisho wa Mohamed Hussein waliamua kutumia teaser ambayo ilienda kujibu kile ambacho walikifanya kwenye utambulisho wa Jonathan Sowah kwa kumkejeli Engineer Hersi Said na kuchana picha yake, lakini wao Young Africans walitumia teaser kwa sababu Mohamed Hussein alikataa kuonekana kwenye picha akiikejeli Simba Sports Club. Ndio maana baadaye wakaja na utambulisho wa picha ya kawaida. Hapa ndipo utajua Mohamed Hussein ni nani. Ni mchezaji ambaye kwanza ana nidhamu ya hali ya juu, anaheshimu, anafahamu vyema soka la Kitanzania. Maoni yako kuhusu usajili wa Mohamed Hussein kwenda Young Africans, kwangu mimi nimepitisha ni usajili bora 100%. Upanga pangua mbavu ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior imewagharimu Young Africans zaidi ya milioni 900 za Kitanzania kuweza kupata saini ya miaka miwili kwa Mohamed Hussein kuwatumikia wananchi. Sasa nimeona kuna baadhi ya mashabiki wa upande wa pili, kwa maana kwamba mashabiki wa Simba Sports Club wakikejeli ubora na uwezo wa Mohamed Hussein, kutokukubali kwamba ni miongoni mwa mafurubeki wa kushoto bora sana, si tu ni wa mzawa, lakini hata kwa mafurubeki ambao wanatoka nje, bado Mohamed Hussein ni miongoni mwa vipaji bora sana, top class level. Yaani ukihitaji kupata top class level A player, huwezi ukamwacha Mohamed Hussein. Watasingizia age, kwa maana kwamba ya umri wa Mohamed Hussein umeenda. Tuzungumze mchezaji mwenye umri wa miaka 28, umri wake umekwenda wapi? Na kikawaida Afrika mchezaji ambaye anakuanzia miaka 26, 27, 28, 29 ndio wachezaji ambao wanakuwa wako kwenye peak, tunapenda kuwaita kwenye prime age, kwa maana kwamba wakati wa mafanikio kiwango chao kinakuwa kipo juu zaidi, wamecheza kwa ukokomavu mkubwa, wanafahamu vyema competition iko vipi. Ndio wakati ambao wachezaji wengi huonesha kiwango kikubwa. Mfano mdogo tu, Fiston Kalala Mayele alijiunga Young Africans akiwa na miaka 29. Tazama alichokifanya misimu miwili kabla ya kutimkia Uarabuni. Leo hii huwezi ukazungumza Fiston Kalala Mayele ni nani, miongoni mwa wachezaji ambao wanaonesha performance kubwa kwenye soka la Afrika. Umri wake ni mkubwa, ina maana yupo kwenye peak ya performance yake uwanjani. Ina maana akimaliza prime atakuwa ameanza kushuka sasa. Na Mohamed Hussein, huu ndio wakati watu watashangaa kiwango bora alichonacho Mohamed Hussein. Ameitumikia Simba Sports Club so far miaka 10. Ukirudi miaka 10, ina maana ameanza kucheza Simba Sports Club akiwa na miaka 10 na amecheza akiwa na miaka 10, bado hapo alikuwa ni mdogo, ameenda ameenda mpaka amefika miaka 28. Hapo sasa ndipo tunaenda kumshuhudia Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiwa katika top level of performance. Na Young Africans hapa wamepata mchezaji bora, sio mchezaji bora mzawa, lakini ni mchezaji bora mbavu ya kushoto. Mohamed Hussein anakwenda kucompete na Nickson Kibabage, anakwenda kucompete na Chadrack Boka. Chadrack Boka na umri wa miaka 24. Boka ni mzuri kwenye kulinda. Shabalala ni mzuri kwenye kushambulia. So far Mohamed Hussein akikaa mbali na majeraha, na si mchezaji ambaye anapataga majeraha ya mara kwa mara, huo ni kawaida. Yaani Mohamed Hussein ni kama Achraf Hakimi wa PSG, miongoni mwa watu ambao wanautwanga sana msimu hadi msimu. Kwa hiyo akikaa mbali na majeraha hayo, akiwa na Young Africans, hata kuwa Chama Clatous, hata kuwa Jonas Mkude, kwa maana mifano hiyo haitatumika kuwa hukumu Young Africans kwamba wamesajili mchezaji ambaye tayari ametumika sana akiwa na Simba Sports Club. Kucheza sana kwa Mohamed Hussein akiwa Simba Sports Club ni performance yake na age, lakini sasa amekwenda Young Africans, ataonesha kitu kikubwa zaidi ambacho hajawahi kukionyesha pale Simba Sports Club, kwa sababu umri unamruhusu, age inaruhusu, na huu ndio wakati kwa mchezaji kama Mohamed Hussein kushine Afrika, kushine Tanzania, kushine kwenye soka la Afrika, kwa sababu anakwenda kwenye timu ambayo ina talent za kutosha. Anacheza na walinzi Ibra Bacca nyuma, Dickson Job nyuma. Wote hao tunafahamu performance yao, tunawaona hata kwenye timu ya taifa Tanzania, ndio walinzi bora Tanzania. Anakwenda kucheza na Mohamed Doumbia, Musa Barakonte wakiwa katika eneo la kiungo midfield. Juu yao yupo Pacome Zouzoua. Sijui unanipata, yupo Pacome Zouzoua. Sasa just imagine Young Africans itakuwa na uhatari kiasi gani kuelekea msimu ujao. Mimi tu niwaambie wale ambao wanaumia kwa Mohamed Hussein kutoka Simba kwenda Young Africans, waache kabisa hizo habari, bali waendelee kumwombea Mohamed Hussein akadelive kitu kile ambacho kimewashawishi viongozi wa Young Africans kumchukua Mohamed Hussein na kumsainisha mkataba na Young Africans. Mimi kwa Mohamed Hussein sina shaka yoyote, ni usajili bora ambao umefanywa katika eneo la ulinzi la Young Africans. Mbavu ya kushoto imeimarika. Hapa ndo tunasema huenda wakawa wamepata mlinzi bora Young Africans kwa kipindi cha hivi karibuni. Wamekuwa wakistruggle sana kupata mlinzi wa kushoto Young Africans toka alivyoondoka Joyce Lomalisa. Walikuja Boka na sasa Mohamed Hussein naona anaenda kuliziba hilo pengo. Kwa upande wa namba 2 washampata Isa Patrick Mwenda, lakini pia Yao Kouassi Attohoula anarejea. Na sasa tuseme Mohamed Hussein ataacha historia kwa mara nyingine tena, anaingia kwenye vitabu vya historia na kumbukumbu kwa mchezaji ambaye amecheza timu mbili kubwa za Kariakoo, Simba Sports Club na Young Africans, akiwa amehudumu katika top performance level.